Amekimbia yani mpinzani wake. Nilimuona hapa eti
Alikuwepo.
alikuwepo kwenye kupima lakini.
Ndio.
Sawa, unaondoka kama nani hasa kwenye tarehe 28?
Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka usiku wa leo niko vizuri, niko fiti. Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu tarehe 28, tunaona inachelewa. Mashabiki zangu wote najua dua nyingi, ndio maana mpaka leo hii niko hapa, ambao wananipa sapoti na jimu yangu na wanangu wote.
Au vipi?
Kwa hiyo tarehe 28 mikono itaongea.
Nani atasimamisha hiyo tarehe 28?
Mwenyezi Mungu ndo anajua kuhusu hilo, sio mimi.
Hali ya afya ikoje?
Aliafa nampenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri. Kimwili, kiakili niko fresh.
Mwenzako kidogo naona kimo kidogo ni kirefu kidogo. Sio kwamba atachukua hiyo kama ndata vitu vingi mapema.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Sawa, madhaifu sitaki uyataje madhaifu, lakini vitu gani ambavyo unaona kabisa hivi vinaweza vikakupa ushindi?
Vitu ambavyo vinaweza kunipa ushindi, kwanza kwenye
Labda kocha au nani, watu wamenipa moyo na vitu kama hivyo.
mashabiki zangu ambao wananipa support na kocha wangu, kwa sababu naamini nipo kwenye gym salama. Hilo tu.
Sawa, muda huu hapa bado upo kidogo, leo tarehe 16 mpaka tarehe 28 kuna kamuda hapa kagepu. Vipi, tayari umeshamaliza au bado huu muda utautumia pia kufanya mazoezi ili kumkabili vizuri?
Muda umebaki ni mchache, nadhani tumepewa muda wa kutosha. Kwa hiyo muda uliobaki ni mchache, ni muda tu kocha wako anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mimi niko sawa.
Au vipi?
Na yeye alikuwepo, alikuwa sawa kabisa. Yangu ni yangu.
Mimi nataka nione ukiendeleza ubabe, si ndio? Kuelekea tarehe 28. Unamalizaje hilo pambano? Kwa aina gani unamalizaje? Raundi zote zitaisha au kuna namna tu hapo?
Mwanzo nimecheza
Utapiga cuts, technical knockout hapo, hiyo hapo utapigaje?
amacha nimecheza mara 7 sijawahi kupigwa KO. Na nimekutana na bondia ambaye amecheza game nyingi nini, lakini Mungu aendelee kunisimamia kuwa na uvumilivu kwenye boxing kwa sababu mimi bado ni mchanga.
Kwenye hizo saba, lakini kuna zingine ambazo umedondosha. Watu wanahesabu hola. Au inakuwaje? Sawa. Upo na huyu ni kocha au ni nani?
Kapteni wangu ananipa support sana kwenye upande wa boxing.
Mafunzo nini anakufundisha?
Kocha wangu anaitwa Ramajan, akiwa kwenye gym ya Narcos. Ila tunajua sisi ni mabondia familia. Popote bondia unaishi, siku zote ndo anavyotufundisha mwalimu wetu, popote bondia unaishi.
Au vipi? Sawa. Waambie wana mwanangu tarehe 28 hiyo hapo.
Mashabiki zangu wote ambao Mabibo, Manzese, Chunya, napenda kuwakaribisha tarehe 28. Mikono itafanya kazi.
Mikono.
Mikono itafanya kazi.
Unaiachia mikono au vipi?
Yeah.
Sawa, tukutane hiyo tarehe 28.
Sawa.
Sasa hapo la kuongezea, naona ana confidence hadi imepitiliza, ndio maana kidogo anakuwa kidogo ana mistake. Huyu bondia mzuri, ni bondia mchanga anayekuja anachikia. Yuko vizuri. Watanzania tunawaahidi tutakuja kubadilisha mfumo wa upande wa wanawake kwenye boxing. Huyu ni bondia mvumilivu na ana nguvu na ana akili. Kila siku tushazoea kina Halima Vunja Bei, kina nani, sasa tunawaletea bondia mpya huyu hapa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania mashabiki zetu wampokee.
Waje.
Waje waangalie vipaji,
Sawa. Umesema ana confidence na vitu kama hivyo. Unafikiri confidence yake inatokana na nini?
uwezo aliokuwa nao na akili. Kwa sababu unajua kwenye masuala ya ngumi lazima kila mtu anakuja na mfumo wake. Huu ndio mfumo wake kigumizi.
Anaenda kupigana naye ni mzoefu lakini.
Ni mzoefu lakini itamsaidia, ana uwezo, ana skills, ana power, ana kila kitu, ana kila sababu.
Experience itampa ushindi.
Ndio maana tumeenda tukasaini game na anakuja kucheza. Kwa hiyo tarehe 28 anaumia mapema sana.
Au vipi? Nitamani umekuja na gloves eti. Tuone hapa kidogo maudambu udambu hivi. Yamo tutese hata na mimi.
Mambo mazuri mtayakuta, mambo mazuri tukutane tarehe 28.
28.
Ya, tunakutana wote wanangu wote wa Goba Azimio Boxing, mmoja kumsupport dada yetu kama hivi, mwanangu Jika, wanangu wote, familia yetu yote ya Montana Goba.
Wote hatupoi.
Au vipi? Bana, ni tarehe 28, don't miss. Bana, ni usiku ambao ni hatari, usiku wa majabali. Elewa neno majabali na hii logo hapa Rushuli TV tutakuwepo pia live kuhakikisha tunarusha pambano lote mpaka mwisho. Usikose. Tarehe 28 Brighton Stone ndio ukumbi ambao pia tutakuwepo hapa kurusha matangazo. Upo Mbezi Beach au vipi? Lakini pia unaweza ukayapata matangazo haya kupitia Rushuli TV YouTube pale, ka subscribe after turn on notification. Taarifa itakufikia na taarifa nyingi za wababe ambao wanaelekea kwenye tarehe 28 usiku wa majabali.